Mshahara ni neno la Kiswahili na watu wengi wanajua maana ya mshahara. Mtu yeyote akipata kazi, angalie ugumu wa kazi, anataka jue mshahara. Baada ya kazi atapata nini? Tunao walioajiriwa serikalini wanafanya kazi, lakini kinachomfanya aende kufanya kazi ni mshahara na kinamtia moyo. Haleluya! Pia tunao wakulima wanalima, anajua baada ya kulima kuna mshahara, kuna malipo. Yamkini anasukuma toroli, anaendesha daladala, kuna kitu kinaitwa mshahara. Baada ya hiyo kazi kuna malipo. Hayo naongea katika mwili kabisa, kwamba mwanadamu anapofanya kazi huwa anatarajia kupata mshahara. Haleluya! Hata mwenyekiti wetu wa kitongoji akitangaza kazi hapa, yamkini kule Uswahilini kuna vyoo vimejaa, watu hawataangalia kazi ile ya kufukua mavi, watauliza mshahara. Haleluya! Kwa hiyo kitakachompeleka kufanya kazi ni ule mshahara baada ya nini? Ya kazi. Haleluya! Na roho ya mwanadamu, kila roho ya mwanadamu chini ya juu ina kazi na inafanya kila siku. Baada ya hiyo kazi, hiyo roho italipwa, hiyo roho itapokea kwa mwenye roho, hautaweza kukwepa. Hata kama leo unajiona mjanja, roho yako inachotenda, roho yako inachofanya imeambatana na roho ya uchawi. Uko mshahara mbele yako, iko hatari na ghadhabu ya Mungu. Ndugu yangu, kwa neema jioni ya leo, Yesu mwana wa Mungu aliyejitoa kwa sadaka anasema kila anayemwamini yeye hawezi kupotea. Akiingia Yesu moyoni, anaondoa kazi mbovu Bwana, anageuza njia ya kufanya kazi iliyo njema. Unaacha kufanya kazi mbovu yenye mshahara mbovu. Mtu ukifanya kazi mbovu, tarajia kupata mshahara mbovu. Roho yako kazi unayofanya unaijua. Wengine wanatembea na roho za uzinzi, hiyo ni kazi mbovu, roho yako inatembea nayo. Wengine wana roho za uongo, huko mshahara ni jehanamu. Heri jioni ya leo umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, aondoe kazi mbovu rohoni mwako, uanze kufanya kazi iliyo njema, maana mshahara wa Mungu anasema kwake huko mshahara ni uzima wa milele. Bwana, kuna mshahara kwa yale unayotenda. We loga usiku kucha, peperuka na nyumba, mshahara upo mbele yako, hautaweza kukwepa. Unazini hata peupe, unataka maminyaa hata peupe tu, unavaa vinguo vya kulalia ili utamanisha kufuate wengi hivi ulivyo. Uko mshahara yako mwanadamu. Heri jioni ya leo umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, aondoe kazi mbovu ndani yako, aondoe uvutaji wa bangi, aondoe kiu ya uzinzi ulio nao, unageuza wanawake kama mashati. Yuko Yesu jioni ya leo akuokoe, ili kuwekwa huru mbali na kazi mbovu. Makazi unayofanya ni aibu hata kuyanena. Una mahawala, tukiuliza na mke wako, mimi sina hawala, ni kazi mbovu, lakini umejaa mahawala. Mshahara wake ni pabaya, ndugu yangu. Hata leo kama ingekudanganya hiyo kazi, mabinti wanatamani hata kutembea uchi, anavaa kasketi akifanya hivi, aibu hata kuangalia. Kazi hiyo ni mbovu, roho yake imebeba kazi mbovu. Yuko Yesu jioni ya leo aweza kukuokoa, akakuweka huru Bwana. Akiingia moyoni ataondoa kiu ya sigara, utaacha ulevi ulio nao, utaacha uzinzi, utaacha utesi na usengenyaji. Yeye ni komesho wa dhambi Bwana, ni Alfa na Omega, mfalme wa falme. Ni mtamu na ni mzuri kwa mwanadamu kumwokoa. Mshahara uko mbele yako. Haleluya. Sio kwamba hiyo kazi unaenda kufanya unapata mshahara, unadhani hiyo roho inayotenda kazi ndani yako haitakupa mshahara, itakupa. Ndio maana anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Karama ya Mungu ni uzima wa ukimpokea Yesu jioni ya leo kijana, ataondoa dhambi.
Itakuachia roho ya kuvuta bangi, itaondoka roho ya uzinzi Bwana. Utaacha tamaa ulizo nazo, utaacha hirizi ulizovaa kiunoni. Yaani watu wanatembea na hirizi kiunoni, ila dini anayo. Anatembea ni kama mhemba wa mganga wa kienyeji, na kanisani anaenda. Madawa ndani amejaza matwanga, mara mengine mamiti, mengine ya kuchuma, mengine ya kuchemsha. Ndio maisha ulio nayo. Unaishi kinyume na mwenye roho. Wewe ni mhemba wa ganga. Iko mbele yako. Heri ungetubu leo, ukamgeukia muumba wako, ukasalimisha nafsi yako, ndugu yangu, kuacha uganga ulio nao, acha uzinzi ulio nao, acha uongo ulio nao. Yesu ni mwokozi wako, aweza kukuokoa na kuweka huru. Ndugu yangu, yale unayotenda yana mshahara. Unaenda kwenye dini mnadanganyana, umependeza, umeng'aa, uko sofiti, huku ni huku muongo. Mnaingia kwenye dini na hawala, mnasali wote, mnapeperuka na nyumba usiku na maagano machini kwenye dini. Anasema yani umeng'aa. Mbingu sio ya waovu, mbingu ni ya utakatifu. Mshahara wa uzima wa milele ni kwa yule aliyetubu, akaacha majini, akaacha maagano ya kipepo, akaacha giza, akaacha uongo. Huyo ndio mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia moyoni mwako anaondoa dhambi Bwana, unawekwa huru, bali na dhambi, bali na uongo, bali na uteso ulio nao, bali na uzinzi Bwana. Kwa Yesu tunaacha uzinzi. Haleluya, haleluya. Tunaishi kwa Bwana, tunatenda ya Bwana, tunawaza ya Bwana, si kama wewe ulivyo. Unakaa unawaza tu ni hawa mama na mume ndani, ma message yanayoingia sasa ni ya mahawala, tutaonana saa ngapi? Kwa mbina nadhani naenda kununua mboga, kumbe mahawala uzinzi wako ulio nao. Siki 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 siki, na mboga hata hununui, hata hela huna. Kwa maisha ulio nayo, yuko Yesu leo mama awezaye kukuokoa Bwana, ataondoa uzinzi ulio nao. Tamaa kwa Yesu zinaondoka, tumewekwa huru Bwana. Nakwambia tunanena kwa lugha, dhambi iliondoka yenyewe. Tumeacha kuteta, tumeacha mauongo Bwana. Ukiwa ndani ya Yesu kuna raha. Unajua kama unafanya mambo mema unasikia raha moyoni. Hayo unayofanya wewe mshahara wake ni jehanamu, ni msiba. Hata amani hamna kwa ubaya. Watu siona anacheka mdomoni. Anacheka kama misi. Umekaa kwenye ndoa ni ndoano. Ni shetani na kupiga viwezi pamoja na kazi zako unazofanya. Usalama wako uko wapi? Kuanzia hapa anakutesa. Yuko Yesu aliye hai. Akiingia moyoni mwako mama, ataondoa dhambi Bwana. Yeye ni mfalme wa amani, ni Bwana wa ndoa njema. Hatutengenezei wanaume madawa ya kienyeji. Shamba wako huu umejaa tu waganga kwenye ufahamu. Wenzio tusahamishwa. Ukija kwa Yesu akili inakaa vizuri, zinakaa sawa, unakuwa na ufahamu wa kimungu. Wewe umepotea, umeibiwa. Yuko Yesu jioni ya leo, akiingia moyoni mwako ataondoa nguvu ya dhambi, utawekwa huru Baba, utaacha uzinzi, tamaa zinaondoka zenyewe Bwana. Yule mama utaanza kumwambia mke wangu unapendeza. Sasa unamwona kama kinyago, kimwangalia ishachukuliwa na kimada, anafika tu kama kituo cha polisi kwake. Wakikaa hivi kila mtu amenuna wake. Ndio maisha mlionayo. Yaani namshukuru Mungu na kajumba kangu, kajumba bila Yesu hasara. Sifuri jumlisha sifuri. Yuko Yesu aliye hai Bwana, analeta amani moyoni. Tukiwa ndani ya Yesu, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha Bwana. Unamuita mairabu, mkiongea mnacheka, nadhani mmeoana jana. Yesu ndiye anavyotenda. Haleluya, haleluya. Wala hakuna kuchokana. Wewe umeng'ong'oniwa tu na shetani. Piga vimwezi kichwani, umebaki na dini. Ninakutumaini ya genge. Mapenzi ya rohoni wewe mwilini tu. Matendo nani mazambi tu. Fantasi za rohoni za kusaidia nini? Wala hazina wokovu. Haijalishi una dini gani. Hiyo ya kiokoa ni dini tu. Hiyo ni ile kubwa ni dini. Na mnena mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye hana dini Bwana. Alileta wokovu kwa mwanadamu. Akiingia moyoni mwako anaondoa dhambi Bwana. Unawekwa huru bali na kuonewa. Sio kama wewe unajivunia dini. Tuna dini yetu nzuri, tunaimba na tenzi za rohoni. Matesi, uongo, uzinzi na maagano machini, hakuna kweli, wote wamejaa hiyo ndani. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, akuokoe kuweke huru. Akiingia.
Haleluya. Yaani wewe unaiba tezi za rohoni huko mwilini. Kitandika kajamvi huko nunua mnadani ka 1000 kamba kanaisha kuteta watu. Umewahi kumhubiri nani wewe? Umewahi kumwambia nani kweli? Lili anakula dagaa siku hizi amemchapa sijui nini. Ndio maisha ya mshahara wako ni jehanamu. Heri ungetubu leo, acha utosi wako. Acha uongo ulio nao. Acha uzinzi ulio nao. Acha tamaa ulizo nazo. Yuko Yesu jioni ya leo kuokoe. Utoke kwenye uovu ulio nao. Ukawekwa huru mbali na dhambi Bwana. Tukishaacha kazi mbovu tutafanya kazi njema. Hata kija mtu amwambia Yesu ni Mwokozi. Pokea Yesu Bwana Mwokozi. Wewe unaongea nini? Na moyo wako ni shahidi. Mdomo uliopewa ni wa Mungu. Viungo hivyo sio vyako. Unatumia wapi? Hivyo viungo unamtumia nani? Unatumia na haki. Anatikisa makalio akatongoze. Akiinua mguu kwenda kuteta. Akiinua mguu kufuata uzinzi na kwenda kulewa. Kwa maisha ulio nayo. Ikole kwa mwanadamu. Heri ungetubu leo, ukaacha uovu wako, ukageuka kwa Baba wa roho, ukaacha tamaa ulizo nazo. Kwa Yesu kuna raha Bwana. Tunaacha dhambi, tunawekwa huru Bwana. Haleluya, haleluya. Unajua kama roho imegeuka kumwendea mwenye roho, hata ungefika msibani, wakifika mlokole anasema nyamaza, hii amefika mlokole. Safi gete. Imeingia nuru, giza zimekimbia. Inakimbia na inaogopa giza. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Akiingia ndani mwako, giza inatetemeka. Hata kama alishika madawa sasa, yani sasa nitanyang'anywa. Sawa, nuru inaingia. Sharti giza kimbie. Hata kwenye hii anga sharti giza kimbie. Wachawi hakuna kuanga. Yuko mwenye anga aliye hai awezaye kumiliki anga hili ili watu wake walale salama, sio kulala na kalia watu. Mtu anashindwa hata kulala usiku, anaamka mtu anajinyosha asubuhi, amekaliwa kama sofa usiku wote. Ndio kazi zako mbovu ulizonazo. Umebaki na kadini, akienda kwenye dini, baba wewe mwema, baba yupi? Baba yupi ulio naye? Baba yupi kuna loga? Baba yupi kuna zini? Na kuomba Bwana ni rehemu. Anarehemu anaotubu na kuacha. Unatoka kuomba naenda kuoga. Unatoka kuomba na zini. Huyo sio Mungu unayemhubiri. Na mhubiri aliyeshinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini, akiingia moyoni mwako, anaondoa uchawi Bwana, anaondoa majini na masamba, anaondoa hasira Bwana. Yesu akiingia ni komesha. Nakwambia hata kama ulikuwa unanuna siku 5, huyu mwanaume akiingia kununa kwisha. Mimi nilikuwa nanuna siku Akija yule baba, mama Elia, tumetoka kwenye dini wote. Nahubiriwa humo mno. Tulia, unampembeleza wa nini? Kwani nini? Mwanaume na yeye ni mtu. Tena usiongee naye, sawa shetani. Ujinga mnene. Pumbavu umejaa kichwani. Hakuna ufahamu wa kimungu. Pepo zinaongea unasema sawa shetani. Alafu ulikuwa ukiimba tena za rohoni. Hey, heri ungetubu leo, ungejifunza kwa Mungu wako. Amesema jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Bwana, tunajifunza kwa Kristo. Amesema hasira inakaa kifuani kwa wapumbavu. Tunasheki, tunaacha hasira. Haleluya, tunaacha hasira, tunasheki. Sio kwamba unakaa na mahasira Bwana. Unasheki nega. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Maana tuko mahali penye maarifa, mahali penye ufahamu wa kimungu. Mungu ni ufahamu. Ukipata ufahamu shetani hakuwezi. Mwambie toka, mume wangu ni mzuri, my love, nakupenda. Una sheki yale. Haleluya, haleluya. Ni yule aliyempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wake, huko ufahamu wa kimungu, ametoka kufanya kazi mbovu, anafanya kazi iliyo njema. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, geuza mitazamo yako, ondoa ujinga shetani aliyopanda. Akiingia mwana wa Mungu, zinaondolewa zile ambazo zimefuse, iliyotolewa. Watu wanatembea na akili iliyo fuse, imeshuka, kichwa chini, miguu juu. Shetani alipindua ufahamu wao, wanatembea kivingine na Mungu aliyowaumba, anawaza kivingine. Ukija kwa Yesu unaanza kutembea kichwa juu, miguu chini, unatembea akili sawa sawa, maana ufahamu wa kimungu unaingia. Huyo ndiye anayemnena jioni ya leo. Akiingia ndani mwako unaushinda ubaya kwa wema. Tunasamehe Bwana, hatushikilii uovu, tunatenda yaliyo ya Baba ili tupate uzima milele Bwana. Tunafanya aliyotuagiza ili tuwe na uzima wa milele Bwana.
Na tenda yaliyo yake ili pate uzima wa milele.
Amen.
Wewe ukoje? Heri ungegeuka leo. Anasema mlivitoa viungo vyenu kwa ajili ya uchafu. Je, mwisho wake ulikuwa ni nini? Mngepata mshahara gani? Mtu anainua mguu akianza kutembea, hata kama anaenda majengo, anaenda kuteta kule. Akifika kwa aishi kuteta, ataanza kutongozwa. Mikono yenyewe kishika imeshika uharibifu, ni matamaa. Kila namna anataka kila kitu awe nacho. Ndio maisha uliyo nayo. Toka Yesu jioni ya leo. Yeye anasema utaona kuridhika ni faida Bwana. Hatukuja na kitu duniani wala hatutatoka na kitu. Ukija kwa kalenda ya tamaa, tunaishi kama wana wa mfalme Bwana. Tamaa zilikwisha. Haziishi tamaa kwa kuolewa. Si unaona umeolewa unalihawala tena. Si unaona hata wewe kijana kikua anasemeje? Awe haraka huyu, awe haraka ili amalize tamaa ziishi kwa kuoa. Mwanaume mmoja tu alienda msalabani akasema yamekwisha. Ukienda kwake hiyo tamaa zinakwisha, yaani zinakatwa. Tunaona kama watoto wachanga, usiku unanena tu kwa lugha, wala hamna shida. Hatuishi kwa tamaa, tunaolewa kwa sababu Mungu ameagiza tu wawili tu mwili huu, lakini si kwa tamaa. Yuko Yesu leo kijana, ukija kwake ataondoa tamaa za uasherati. Umekuwa kama limbwa kamepita haka na nyelea ziasa kama soksi. Siki, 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 siki. Umalaya wako huo umebeba kusaliti kwenye dini. Hajaleta dini hiyo jiti wala TAG wala dini unazozijua. Ameleta wokovu kwa wanadamu, ameleta uzima. Toka huko uliko, kwa Yesu jioni ya leo akomeshe tamaa zako. Wamemicha kifuruali hapa hapa, amejichonga. Upumbavu wako wa dhambi kako hivi hivi, waseme siki siki anti, huku ni mke wa mtu. Mimi kaka, maumbala yako umebakia na litini na saliki na mimi ukishuhudiwa unasaliki, mbona bado uzinzi? Kwenye simu umejaa mahawana, mawasapu, mameseji aibu. Yuko Yesu jioni ya leo, akiingia moyoni mwako ataondoa dhambi Bwana. Tukiokoka Bwana, na simu zetu zimeokoka. Ya kwangu nikikupa kusoma siko message za my love tu. Sema nakupenda mpenzi wangu, ni moja tu aliyenipa Yesu. Sio kama wewe mkorogo, unayo ili kitambi, unalo lirefu lenye mandevu lenye manyoya mwilini, ndio maisha ulionayo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Uko mshahara mbaya wa dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni kifo, ndugu yangu. Heri ukatubu leo, ukaacha waganga na watumainia, umeweka kama Mungu wako. Yaani mtu ameumbwa na Mungu, pumzi ya Mungu, anatembea na maagizo ya waganga. Asubuhi ukiamka, hii wekage kwenye gego. Ukiamka asubuhi unapiga mswaki, hawapigagi na dawa. Yaani na dawa ya meno, wenyewe wana dawa za waganga. Ndio maisha ulio nayo. Uko wapi sasa? Maisha yenyewe ulio nayo ni yapi? Na mwisho wake ni jehanamu. Unadanganya tu. Nasali maneno yote ndani ya moyo wa waganga ni ya Mungu hayo maagizo. Kiuno ni lihirizi, unapolalia na lalia lihirizi. Amebaki na sali. Mungu akusaidie leo. Njoo kwa Yesu leo, tukachome hayo mahirizi, tukachome hayo manguo meusi na mekundu, tuchome hayo malipendo. Yesu ni mwokozi wako, tuwe mzigo jioni ya leo, aingie moyoni mwako Bwana. Tunalindwa kushinda kwa dunia hii kwa njia ya imani, kwa damu ya Yesu Kristo tuko salama, wala si kwa hirizi.
Amen.
Haleluya. Tunalindwa kushinda wakuu wa dunia hii. Ukiingia kwake utaona utamu. Ndani ya Yesu kuna utamu. Ingia uonje uone. Ndani yake tuko salama Bwana. Sio ndani ya uovu ulionao wewe. Hata tunaongea kwako kama ni usiku mnene. Yaani kama kuna liko likioo limeziba, kama kuna likuta haelewi mashikolo. Hivi wanasema maanini? Ba Yesu kani hayo? Kwa Yesu mtu wa msingi alimtoa mwana wake wa pekee ili kwa hiyo tuokolewe. Ukaacha uganga ulionao, ukaacha uchawi, ukaacha hasira ulizo nazo, ukaacha tamaa za uasherati, ukaacha uzinzi wako. Kwa Yesu tumekombolewa, tunawekwa huru Bwana. Unaacha dhambi, unageuzwa, unatoka kwenye mauti, tunaingia uzimani Bwana. Kwa Yesu tunaingia uzimani.
Umetoka mautini na kuingia uzimani. Haleluya! Ukimpokea aingie moyoni atakutoa mautini. Anasema alikufa msalabani ili taifa lake lisiangamie, watu wake wapone, watu wake wasiangamizwe na Ibilisi. Huyo ndio anayekuita jioni leo. Chukua hatua mtu wa misingi, yuko Mwokozi wako mmoja tu awezaye kuiokoa roho yako ikawa na uzima milele. Bwana, ukaacha mabaya wala bila kushirikishwa.
Yaani ukamatwa kama mwizi, anakamatwa leo, kesho tena yuko kuiba. Atachapwa polisi huko na kurushwa vichwa watu na nchi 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 nchi, wanalirusha limwili, hiyo ni roho. Atapelekwa mpaka Butimba, chapwa fimbo, mwaga maji, lala kwenye maji. Hizo ni adhabu za mwili, ile ni roho.
Komesha ni mwanaume mmoja tu, yeye anaondoa roho chafu, anaondoa uovu ndani ya roho ya mwanadamu, anaifungua roho na nafsi, acha mabaya, anageuza na kuwa mwingine. Ni daktari bingwa mmoja anayeweza kutibu roho yako iwe mbali na uovu. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye namna ya jioni ya leo, yeye ni komesho wa dhambi Bwana.
Hata kama binti ilishindikana kwa Yesu, atakomesha kila kitu. Kuna mabinti wengine inashindikana, yaani tamaa ya kila kitu, kila mwanaume anaenda nalo tu. Usizani anajichonga tu zile nyuso, wanachonga wanaweka za hapa, mkuta alivyopaka hizi mpaka hizi ambazo zinazuia jicho lisipate vumbi, ameshaziwekea namna yake. Njoo sasa hivyo jimodoa, jumuisha na hivyo vaa, yuko uchi tu, hawavai zile za ndani, washaacha mkalia chezage. Ndio maisha ulionao, unachezesha tu, yaani anatapatapa tu, maana hujayafunga.
Na ndio mbinu zenu malaya mlio nao, mna mafunuo ya kuzimu, mwisho wake ni jehanamu, ni pabaya. Hata kama utameza vidonge bado havitakusalimisha wewe, ni mapovu ndani, utakatika kama limua iliyokaa kwenye maji mengi. Heri leo soko Yesu kwako, ukaacha uzinzi wako, ukaacha mafunuo ya kipepo.
Yaani kuna watu wanatamani watembee uchi, yani tembee kabisa hivi hivi, anatambua vile uleu vile, lakini yuko vile vyote havyozaliwa,
maana kakulalia yeye kakutokea kila kitu wazi,
sio makwapa mpaka kifua mpaka mwili wote na tumbo, anaonyesha na kitovu. Yeye amevaa kala kama kaseo.
Ndio maisha uliyo nayo, ila dini unayo, mwisho wako ni pabaya ndugu yangu. Heri ungetubu leo, ungerudi kwa Yesu Mwokozi wako, aondoe tamaa ya uzinzi, aondoe mafunuo ya kipepo. Kwa Yesu tunavaa nguo inayompa Mungu utukufu. Tumeheshimiwa na Bwana aliye hai. Kila jambo ninalofanya ni lile aliyonifundisha Baba wa Roho. Tunaishi kwake, tunakwenda, tunapumua. Ukija kwake utakuwa salama Bwana.
Kwa Yesu kuna mafundisho matamu, sio kama ulivyo na mafundisho ya mizimu, wewe ulivyo na mafundisho ya dunia, umejigeuza mpaka rangi, nadhani ndio umemaliza. Mimi nilipita humo, yaani mimi nikiona umefanya hivyo, hayo ni marudio. Dunia imefundisha watu, hapo wamekaa kwenye dhambi,
amejigeuza sio mwingine, yaani sio yeye, ni mwingine kabisa,
anajibumba kama nyumba. Unajua nyumba kuitengeneza, kutoa makorongo, si unajua mafundi wanavyofanya kabla hajapaka rangi, si unaelewa? Wanaiweka flat ilingane. Wakati wewe Mungu amekuumba humo na vikorongo kama mimi hivi, unataka ujisiribe tuwe kama uko mviringo kama mpira.
Ndio maisha ulionayo. Ukija kwa Yesu hautajikinai Bwana. Yaani mimi ni hivyo hivi ndio nimependeza.
Alafu Godfrey yani ndio usiseme hivi hivi hivi. Haleluya, haleluya. Kwa nataka nini kingine? Ni Yesu na Godfrey aliyenipa.
Kwisha.
Haleluya, haleluya. Wewe unaona hivyo jisiriba?
Anajibumba mwanadamu kama nyumba, anataka uwe wa mviringo, hizi makorongo asionekane. Anaona kama Mungu alikosea humu, kwa nini ameniweka hapa pawe panabondeka, hapa panashuka?
Yaani angeweza tajito hii angelifunika liwe hivi kwa juu.
Yaani mtu akikosa Mungu ni tabu, mambo anayoendea ni ubatili, mwisho wake ni pabaya. Yauka Yesu mtu wa misingi, aingie moyoni mwako, hakubadilisha Bwana, akiingia ndani ya moyo wako hautajikinai, unajikubali ulivyo, unajikubali Bwana.
Unajua kwa Yesu unajikubali. Yaani mimi ni hivyo hivi nimejikubali, halafu naona niko mzuri. Wangapi wanajiona wako wazuri walivyo hapa? Yesu ndivyo anavyotenda. Wewe usisumbukii hayo unayoyasumbukia wewe. Haleluya, haleluya. Mshahara wa dhambi ni
Mauti. Hata kama leo itakutamanisha, tukihubiri hivi wa malaya, mamalaya wamechukia kweli. Kwani anakaa anasema sema nini? Kwani nikifanya uzinzi si mimi? Hiyo roho ina mwenyewe anakutaka. Na hata ukikataa utaripoti kwake, upende usipende. Hata ukiwa na kiburi, amesema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa kwamba naam, wewe ni Bwana. Hata kama leo unamkataa, ipo siku utarudi kwa mwenye roho, wala sio wa milele wewe. Wewe ni majani tu. Hata wewe na kiburi na jeuri. Wengine wana viburi vya dini yao, wameambiwa eti wakifa wataombewa watoke pabaya. Pole, umedanganywa. Heri ungechukua hatua jioni ya leo ukaamua kuacha uovu wako. Acha dhambi, acha uchawi, acha matunguli, acha kuonga, acha uzinzi ulio nao, acha mlomemo. Unakaa masaa mawili kuteta watu, nani akakupa hiyo kazi? Unajua mshahara wake? Telelelele, sikizi vitenge vyake vimeisha, vinakuhusu nini? Si vya kwake. Unakula dagaa, wana maisha magumu. Maisha yako kwani ukiona magumu wewe ya kwako? Sikula nyama zako, tulia. Maumbea tu. Viungo ni vya Mungu vinatumiwa na shetani. Maisha ya mpaka lini mtu amesumbua? Chukua hatua leo, mpaka kwa shetani, achana naye, rudi kwa Baba wa Roho, ukaseme mema, ukahubiri Injili, ukaseme uzuri wa Yesu Bwana. Viungo tunavitoa dhabihu kwa Baba wa Roho, tunafanya kazi kwake. Nikiinua mguu wangu naenda kwenye maombi, nikiinua mguu naenda kumtia moyo mtu, nikiinua mguu naenda kwenye mkutano wa Injili. Si kama unavyoinua kwenda kuzini, unapoteza muda, mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake ni mauti. Yuko Yesu aliye hai awezaye kukuokoa na kukuweka huru. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Heri ingie kwa Mungu aliyekuumba. Heri ugeuke jioni ya leo, ndugu yangu. Sineni habari za dini, wala dini yoyote mimi inayookoa. Dini ni mpango tu wa wanadamu kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu anakutafuta leo. Tubu, geuka leo, acha uzinzi ulionao. Ikifika jioni wanaanza kujizungusha, wengine huko juu kwenye matenki ya maji ndio wanaenda kuzini huko, hawana hela. Anakutana kale kakukopa. Ndio maisha ulionayo, nikukopa nikupate 1000 kesho nitakupa. Nikutana na binti moja eti amemkopesha. Upumbavu mnene. Alafu sasa atamdai deni eti. Yaani mazinzi hayafai. Kwa hiyo unakuta jioni hivi wanatembea wameshikana hivi mauzinzi tu. Na utashangaa Jumapili anaenda kwenye dini yake. Hele li. Ni mauzinzi na uasherati. Mshahara wake ni mbaya. Heri ungetubu leo, ukaacha usherati na uzinzi ulio nao, ukaacha tamaa ulizo nazo. Hivyo viungo ni vya Mungu. Kuna siku vitakuwa kama limti, wavitikise kwenye dhambi, siku moja vitakuwa kama limti, ukilipiga hivi halisemi, roho yake imeenda kwa mwenye roho. Vitikise tu saa hizi unajiona kama una muda. Mshahara tena, mtu anayeishi na dhambi anapunguza maisha yake, una maisha machache ya kuishi. Heri ungetubu, ongezea miaka ya kuishi. Hivi unavyoendelea na zini, utachanganya madamu ya kila namna ndani ya mwili wako na magonjwa ya virusi vya kila namna, unajitumaishia vidonge na kupa pole. Heri ungetubu, ungeacha. Unapunguza maisha yako ya kuishi hapo kama mgeni. Siku moja utakuwa kama mti, kama lijiwe hilo. Wakitaka kuvalisha gauni wanapiga. Wewe umeripoti kwa mwenye roho kwa yale uliyotenda ili ukalipwe. Jeuri ya makalio yatakuwa siku hiyo kama mti, huwezi ukayatikisa tena wakuone, yamekataa. Maana roho imeondoka ipate mshahara. Iko juu ya ulimwengu, iko ghadhabu na hasira ya Bwana. Jeuri yote itaisha, dhambi iliyo nayo sio ya milele, hiyo ni muda kitambo tu, utaiacha ukalipwa mshahara. Kama mfanyakazi anavyofanya kazi, baada ya kazi ni mshahara. Baada ya uzinzi wako kuna mshahara. Baada ya kuanga sana huko unahubiriwa, umejifanya kama umekuwa mkungwi, kama choroko isiyoiva, tukihubiri na kejeli. Ipo siku ya mshahara, utalia na kusaga meno. Hakuna wakati wa toba. Mlango wa neema utakuwa umefungwa. Ukiondoka umeondoka na furushi, ukalipe. Maana ulifanya kazi duniani za roho, ile roho lazima ilipe tu, wala hutakwepa kwa mwenye roho. Leo una jeuri nyingi. Mwingine akisikia tunahubiri hivi anachenga, anakimbia, akiwa ndani anawasha bufa, anajifanya mjanja.
Ujanja wako una sekunde chache tu. Kila panapoitwa leo unasogea kwenda kulipwa mshahara yale unayotenda. Hakuna ujanja kwa huyo. Yaani unaweza kufanya ujanja kwa mwanadamu ukajiona kama mjeuri, yaani unaweza kujificha kwa mwenye roho, hamna kujificha. Kamera zake zinaangalia wakati wote. Mwanadamu anachotenda kinaonekana, anachukua rekodi ya maisha yako. Heri ungatubu leo, ukaacha uovu ulio nao, ukasalimisha nafsi yako, ukaacha dhambi ulizo nao, ukatubu na kugeuka. Wengine wako kwenye mitandao ya Freemason wamejiingiza humo, eti wanataka majumba na utajiri. Pole, heri ungetaka uzima wa milele, sio hayo. Wanaambiwa utakuwa na maisha mazuri, tutakupa majumba na hela. Unaangalia mahela, unadhani ni Mungu. Wewe ni mpitaji tu, wewe ni msafiri ndugu yangu, wewe ni majani tu. Heri ungerudi kwa Baba wa roho, ukaacha mitandao ya Freemason, ukaacha miungu ulio nayo, ukaacha uchawi ulio nao, ukaacha uzinzi na kugeuka. Iko juu ya wanadamu, kila roho italipwa tu. Leo utajiona uko mjanja, kuna siku ya ujanja inaishi. Siku mtu anapoondoka, hata unaposema leo fulani amekufa, roho inapoondoka hakuna kuikaba, rudi wewe usiende, hakuna hata kama utakuwepo. Awe mke wako na mume mnapendana, siku yeye anaondoka, roho yake ripoti kwa mwenye roho akalipwe kulingana na aliyotenda ile roho. Hakuna mtu atakayesema mume wangu rudi, roho yake aishike, hamna. Ni mwenye roho tu ndiye mwenye maamuzi. Leo unaenda unavyotaka tu, nadhani roho ya kwako. Hiyo pumzi umeazimwa na Mungu ameweka, upumuke hewa chafu, vute safi. Unajeuri na kiburi, unajiona mjanja. Wajanja ni kuokoka, wajanja ni kuacha dhambi.